Fitness.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Bwana, nadhani wote mmeshuhudia kilichotokea hapa, au sio? Kazi imeonekana na kila mtu kaona kazi. Sema wao waliforce hiyo knockout round ya kwanza au round ya pili. Mimi nikaambia ndio Simba mwenye njaa. Siachagi mtu. Wameforce knockout, lakini wameforce knockout round ya saba. Sijaenda chini hata round moja. Kwa nini avunje pambano? Sasa ingine hesabia. Kwa nini avunje pambano? Kwa ina maana wakakutengeneza mazingira. Sio yeye tu. Hata kama akitaka hata kesho, mimi bado nipo, kusiondoke ujue. Hata kesho akitaka ligi msifungue tuendelee tucheze tena.
Sawa, na hisi sababu ya wewe kukwama leo kwa sababu umelikurupikia hili pambano.
Bwana, mimi ndo Simba mwenye njaa. Mimi kazi yangu kupigana. Kila siku nafanya mazoezi. Mimi hata kesho nyamwana mechi na kupigana. Kocha wangu mzazi respect. Ndio afonifundisha hivyo. Sema wao walitaka waharibu rekodi tu. Kwa hiyo waharibu rekodi waweke knockout. Sema kila mtu kaona kwa macho yake.
Tubadilishie sehemu.
Wapenzi wa ngumi au waongozi wa ngumi kwamba bwana, muwe mnaangalia sana ukweli. Msimfuatishe promoter, sababu promoter tajiri ana hela zake. Promoter huyo huyo ndo mabondia wake. Kwa hiyo anawalipa nyinyi maviongozi na wageni hela, anapeni rushwa. At least yani basi kama vipi mnakuwa mnadanganya mtu kivyovyote, hata mwenyewe analizika. Hata kwa pointi mimi ningelizika, ningeona sawa tu, hata kwa pointi sasa nyumbani kwao. Lakini wafuasi wao kila mtu kaona wanaharibu ngumi. Azamu wamekuja kutusapoti, lakini wao wanaharibu ngumi.
Mimi naomba nimsaidie. Mimi napenda kuhutubia taifa hili lililokuwepo hapa la Tanzania, mechi ya baina Mazola na Mtango, kwamba sheria haikufuatwa. Ngumi zinajulikana, bondia akidondoka chini anahesabiwa mpaka hesabu itakapofika, akishindwa kuinuka pambano linavunjwa. Bondia anaswago bado anapigana, anapigwa ngumi anarudishia, bado yuko hai. Mpaka bondia anasema anaendelea, na maana mdomo wake unatoa kauli bado yuko hai. Sasa kama mabondia wa Tanga watachukua ushindi wa refari hawatofika mbali, kwa sababu mazingira ya mchezo hayako hivyo. Hili ni pambano kubwa, wafahamu. Unatakiwa mtu alale chini au anyooshe mikono, usimvunjie mtu kwenye pambano. Ina maana watu wameliwa hela zao hapa, hawakuona ngumi zaidi zinavyoendelea na mwisho wake ni wapi, lakini itakiwa mwisho wake apatikane mshindi, lakini mshindi amekosekana, pambano limevunjwa, ukalazimishwa ushindi wa kuinuliwa mkono na refari. It's not fair.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.